Ibada. Nikabaki na wahurumia watu, nikaona watu ambao yaani naona mimi nilikuwa nahudhuria, wenyewe walikuwa wanajipambana kwamba tulifikiri ukihudhuria ibada muda mwingi unapoteza muda, na unafika wakati maisha yaliyobana, unashangaa maisha yanaanza kuharibika. Sasa ngoja tupambane na maisha tuone. Sasa namtembelea mimi naanza kuona sasa, unafikiri hao ndio wenye uwezo sana? Hawana uwezo. Hawana uwezo wa kimaisha. Hawana uwezo wa kiuchumi. Hamna. Na ndio kwanza sasa wamechanganyikiwa msaada.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema uwezo uliopo kwenye hilo jina, jina la Yesu linalowakilisha uungu, ndio faida yetu sisi tulio ndani ya Kristo, kwa sababu kupitia jina la Yesu tunatembea katika ushindi.
Mungu nakawa ananisimulia ni magonjwa yamepangana tu hapa. Na angalia hili gonjwa, mbona mimi nayapiga sana haya kwa jina la Yesu. Amen. Mimi nakwambia, yani mtoto tunamuona alivyo hawezi kukimbia hapa mpaka pale. Pu. Pu. Magonjwa yote ya kuokoteza shetani anakuja kuyaleta kwako. Sio hudhurii ibada. Shetani na mapepo yake anashika jalalani, anaokota kila mabaya anayaleta kwenye mji wako. Na kwenye mji wako jina la Yesu limesha expire kwa sababu hauna charge unayoileta kwenye madhabahu.
Tunapofika kwenye madhabahu tuna recharge. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu mwenye nguvu. Namba 4, Mungu mwenye nguvu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yesu libarikiwe sana. Ni Baba wa milele.
Hata kama hii sasa wewe umefiwa na baba yako, yeye ni baba. Na hata kama unaye baba yako hawezi kawa wa milele. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hawezi kuwa baba wa milele, maana akiwa wa milele, yaani kwanza kuna miaka yake mwanadamu ikishafika hiyo, unaomba wewe mwenyewe baba yako bora Mungu akuchukue. Haleluya. Kabisa, jana nimezurura, nimetembea sana jana. Nimekutana na mtu mwingine ananiambia kwa kweli, bora tu Mungu amchukue. Bwana Yesu apewe sifa. Ameshazeeka huyo baba mpaka anaongea maneno hayaeleweki. Baba za asubuhi niliwaambia mwe mnaniletea maji, hamleti maji. Sijui maji nini. Anaanza kuongea tofauti kabisa. Yaani hakuelewani. Ni mtu ambaye hamwezi kuzungumza pamoja hata salamu. Wewe unasema shikamoo, anakuambia mtoto yuko wapi? Sasa huyo ni binadamu utaishi naye nini? Hii dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tangu ulipomwacha hapo, utarudi yuko hapo hapo. Itabidi tuanze kuweka zamu za kumnyanyua, mnamuingiza, mnamnyanyua, mnamtoa, mnamrudisha ndani. Hicho kibarua kizito hicho. Huwezi kutamani tena hata kama alikuwa baba yako au alikuwa mama yako. Ni shughuli.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu hazeeki. Haleluya. Yeye ni Baba wa milele, halafu hazeeki. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ndio maana tangu karne hizo Yesu Kristo bado anatenda kazi kwenye kiwango kile kile, hajachuja. Nguvu zake ziko pale pale, uwezo wake uko pale pale, kauli zake ziko pale pale, mamlaka zake ziko pale pale. Mapepo waliopigizana nayo jina la Yesu, mapepo inapiga kelele, mizimu inapiga kelele. Yesu hachuji, ni Baba wa milele,
hachuji. Pale uliposimama juu, pale uliposimama juu.
Bwana Yesu apewe sifa. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, katikati ya Baba wa milele Yesu Kristo aliye hai, ambaye yeye ndiye aliyezaliwa na leo hii ndani yangu naadhimisha kuzaliwa kwake kwa jina la Yesu Kristo. Unaomba kuanzia sasa, tengeneza moyo wangu,